Sema wao wenyewe baada ya kutia sahihi hiyo ya kuweza kulidhamini soka la Zanzibar ili tuweze kutengeneza himaya iliyo bora. Makofi tafadhali. Wa wale ameshaanza kuweka sahihi yake pale, Managing Director wa PBZ Bwana Mohsin akiwa tayari ameshaanguka sahihi yake, na anayefuata ni Abdul Latif Ali Yasin ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF. Ushuhuda ukiwa chini ya katibu mkuu wa wizara Fatma Hamad Rajab, naye pia anashirikipo kwenye mkataba huo mnono. Tukisema mnono ni mnono kweli, watakuja kuusema wenyewe utakuwa ni mkataba wa kipindi gani, wenye thamani gani na wenye kulenga maeneo gani. Kifuatacho ni picha ya pamoja baada ya kukamilika utoaji sahihi wa mikataba hiyo. Makofi tafadhali kwa PBZ kwa namna ya kipekee ambayo amekwenda kuboresha soka la Zanzibar. Usiku adhimu, usiku wa kihistoria, na mimi nilikuwepo. Cameraman, get ready.
Mheshimiwa Hemed Abdallah Suleiman, meza kuu, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika hafla hii ya kuingia mkataba tukiwa na afya njema na furaha. Naomba nieleze kidogo kuhusiana na mkataba tulioingia hivi leo. Mkataba huu ni udhamini mkuu wa Benki ya Taifa Zanzibar kwa mpira wa mguu wa shirikisho la miguu Zanzibar, ni wa muda wa miaka 5 wenye jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.052. No, ni bilioni 3 milioni 52 laki 5 na elfu 50. Mkataba huu una nia ya kutransform mpira wa Zanzibar kuwa ule mpira ambao ulikuwa asili tunaojua. Ukizungumza Small Simba, Malindi, Mlandege, KMKM, Shangani na kadhalika. Ile hamasa tuliokuwa nayo ambayo ukizungumza leo Malindi na Small Simba wanacheza, basi ndo sasa inatakiwa irudi. Na ushahidi tulioiona mechi ya mwisho kati ya KMKM na Mlandege, basi palikuwa hapatoshi pale Amani. Uwanja umejaa, hamasa imekuwa kubwa kwa Zanzibar. Huu ni mwanzo. Mkataba huu una reflect huduma bora zinazokuja.
Za benki ya Zanzibar. Tunaomba wananchi wote Tanzania waisapoti benki ya Zanzibar. Hii ni kweli benki ya watu na ni chaguo lao. Asanteni sana.